Farah Maalim, akili unatumia kama token and I think imeisha. You demand respect together with your president. You demand respect from us. Na unatutukana kwa namna hii. Nyinyi kaka wawili mnazingua bwana, mnatupa mpaka mbao. Yeah, endelea, rudia, tukana because it makes you comfortable. That just shows how weak you are. Because the first reflex you give ni insult. I said what I said.
Ukiangalia walimu ndio hiyo, unaona vile inaendelea maneno. Hata sisi huko kwetu tumepata walimu wengi. Ukiona kila kitu inaendelea, alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo RutoMustGo. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote. Na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency yangu ya kuhusiana na marefugee.
So Farah Maalim is back in the news again, this time with a message for people who are saying RutoMustGo.
Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo RutoMustGo. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo.
Now, to even imagine that alikuwa anaongea hivyo kwa rally yenye imeatendiwa na the president himself, and guys were just cool, guys were just like, okay, well, lakini vijana si mnajua mnafaa kuheshimu wazee. Wazee wakiwatukana hamfai kuleta shida ama namna gani?
Wakenya poleni bwana. Poleni sana. Sisi kama watu wa Northeastern kutoka Wajir, Garissa, Mandera na kila mahali mnaitanga Northeastern, tunasema poleni. Sisi mambo ya matusi hatuko ndani. And by the way, sisi kama watu wa Northeastern tutaamua, wataamua wenyewe ni nani watampigia kura come 2027. Na mzee yetu Farah Maalim sisi lazima tunamheshimu. Kwa hivyo hata sisi tutamtafuta kama moderate voices na tutaongea na yeye, na tutajaribu kujadiliana tuone vile tunaweza lower the temperature, au sio? Kwa hivyo poleni.
This man deserves a Nobel Peace Prize. He deserves one for economics. This is the kwangu sisi kwetu huko Northeastern, he's getting 99%. Nyinyi mnampa ngapi? Nyinyi mnampa ngapi? Nyinyi mnampa ngapi? Aya, ndugu zangu wa Kapcherop, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ndugu yetu ako na rekodi 62 years of independence. No president has performed in the first 2 years the way he has performed. Kila indicator inaonyesha there's a growth. Mpaka zile kampuni parastatal zilikuwa zinafungwa hapo mwanzo kama East African Portland Cement, kama KPLC, zote now they have grown like hell. We have sugar surplus now. We are selling our maize for about 100 shillings. Kwani mlikuwa mnataka afanye kitu gani ingine? What did you want him to do? This man deserves a Nobel Peace Prize. He deserves one for economics. This is the kwangu sisi kwetu huko Northeastern, he's getting 99%. Nyinyi mnampa ngapi? Nyinyi mnampa ngapi? Nyinyi mnampa ngapi? Tutakutana. Asanteni sana.
Good morning, good evening. How are you? Today has been a busy day. Kurudi internet nakuta mambo yameharibika. Tumetukanwa pamoja na mama zetu wametukanwa na ni mheshimiwa. So Ruto ameamua sababu tunatengeneza cartoon za kumtukana, sasa ametafuta watu wa kututukana. No problem. We will deal with Maalim Farah. You remember the last time he spoke, he said that he would have killed 5,000 young people June 25th. Now we have evidence that he has something against the young people of this country. Now, ICC cases are building properly. Are you seeing what I'm seeing? I think it is boiling nicely. Ruto is losing on every direction. Kamkete anasimama, Ruto is losing. Sudi akisimama, Ruto is losing. Kimani Ichung'wah akisimama, Ruto is losing. Natembeya alisema they are assisting to burn the mountain and the western. And once the mountain and western is burnt, then Ruto is cooked. I looked at Sifuna several times. He has repeated that Kasongo's goose is cooked, served, plate and sufurias has been washed. They are waiting for the new occupant. But it's okay, no problem.
Ati hiyo Falamarim, si Fara, Falamarim. Wakikuyu mko wapi muite huu mtu Falamarim? Ati ametuita nini? Ati kumanina za? Kumanina by the way, kumanina ziu kwa nini by the way? Okay, tunajua kuma ni nini but hatujui Nina. Nina ni nani ama ni nini? Anyway, and to other news. Our official opposition leader, Francis Gaitho, has given us a holiday on the 27th of this month as a sign of civil disobedience to this abducting and unaliving of young people's government. Hapo ndio tuko. Let's talk about the deception of politics. Managed politics. Tuongee leo about Ruto in Marakwet. Marakwet is one of the regions in this country that doesn't really know what is happening. Most of them don't even know who Ruto is. They have no idea, okay? There are those communities, si ndio? So, kuna kitu inaitangwa optics. Optic politics. Yani, you mobilize numbers to show that you're still popular. You do a crazy mobilization for cameras, for people to just believe. Now, he had to do it in Marakwet. But I'm not laughing at the people of Marakwet, but, you know, give or take, eh? Hata apewe one kura huko juu hawajui ni nini amefanya hii nchi. Hakuna mahali anaweza enda. Yani mumesukuma Ruto from populous places to those
Once you start cleaning up, don't be a dog. Don't go back and eat up what you puked up. Keep moving away from it. But know that you're in a process, and obedience to God is not easy. But if you stay on the path, you will become a giant in life.
Don't lose yourself in the pursuit of the trappings of success. I've actually watched people who started out as seemingly upstanding, trustworthy, even religious and faithful people turn into dubious characters, traitors, because they succumb to the lure of money and power, believing that you have to emulate others in power to have it. They effectively sold their souls instead of staying in integrity and offering a new model of what leadership, influence, and success can look like. Blind ambition may lead to short-term gains, but a more mindful and balanced approach can lead to sustained personal and professional fulfillment.
Leadership only exists if people follow when they would have the freedom to not follow. Otherwise, it's just power. And power is not leadership.
Leadership is not about control. It's about service. Secondly, true leadership is not about power. It's about empowerment. Most followers would say about their leader, "That's a powerful person." Well, you just exposed the fact that they are not a true leader. A true leader will have followers who say the opposite. "That person empowered me. That person made me great." That's a true leader. Number three, leadership is not about manipulation, it's about inspiration. Inspiring people is the highest form of true leadership. True leaders don't manipulate, they inspire people.
Mkirudi Januari, si mtaenda Christmas? Mkirudi Januari mtakuta hii barabara imekamilika.
Na mimi ni kijana William. Natoka Kamagut location. No job. Why? Ukiongea ukweli wanakuua.
Wembe amekuja.
Eh? Ukiongea tu kuongea ukweli atakuua. So kuue.
No matter how bad a man is, he can always serve as a good example of a bad man. That's what I was taught when I was doing journalism.
These people out here are tired. These people are tired. I was crying this morning today because we are messing up a good thing. We are messing up this country. Who wants to be a refugee? And there is enough for you people to eat, so long as you eat with manners. The revenue we collect is enough to run 8 African countries: Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania. You go to Congo, you go to South Sudan, you go to Somalia, and you go to Ethiopia. That's what our goddamn budget is.
Awache kujifanya Zakayo, kuna mazakayo real ka sisi jo. Na sisi hivyo venye ameibia wa Kenya.
Hey!
Kaa anajiita Zakayo the tax collector. Tunadai airudishe. We are the real Zakayo, kawe huwezi ukatusaidia. Sawe urezo tunakuambia juu ni si ndio tulikuweka hapo. Si kaa Gen Z tunakukamia jo.
Alafu
Usipofanya venye tunadai, Chunga sana.
unatisha sisi nini?
Kina Rao wako hapo.
Hawa nitawakalia ngumu.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunk did better than you.
Nice.
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now the next election, yes. Unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani? This generation, they use their might because they didn't vote.
yes,
The largest vote in the last election.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, you chewing a bone, a bite it, bite it. You like me, chewing a bite it, bite it, bite it. Don't like, don't like, don't like, don't like. I wanna hear. When I trust them, when I trust them, even if we put them. When I trust them, when I trust them, if I not touch them. When I trust them, when I trust them, up down and up them. Informer, me say you must them.